Siku ukibaini kuna mtu anakusaliti au amekusaliti, unapaswa kumsamehe, lakini hautakiwi kufanya makosa ya kumpatia uaminifu tena kwenye maisha yako. Watu wengi walijikuta wanaangamia kwa kuwarudisha watu wasaliti kwenye mifumo ya uaminifu katika maisha yao. Hata mfano ukisoma Biblia Takatifu, kuna mtu anaitwa Samson. Aliweza kufanya makosa makubwa kwenye maisha yake kwa kumrudisha mtu msaliti kwenye mfumo wa uaminifu wa maisha yake. Samson alikuwa ni mwamuzi. Tukizungumzia waamuzi, ni cheo kikubwa sana kwenye Biblia. Tena alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Unajua Biblia ilizungumza juu ya makuhani, ikazungumza juu ya mitume, ikazungumza juu ya manabii, wachungaji. Lakini ukisikia mtu alikuwa anaitwa mwamuzi kwenye Biblia, tafasiri yake ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanainuliwa kwa lengo la kuokoa jamii kipindi ambacho jamii hiyo labda inapitia kwenye hali ya mateso. Wana wa Israeli walivyoomba kwa muda mrefu, Mungu aliwainulia mwamuzi ambaye ni Samson. Lakini Samson alijikuta anafanya makosa makubwa ambayo yalimgharimu zaidi maishani, kwa sababu aligundua kabisa Delila ni miongoni mwa wanawake ambao wanamsaliti na amefanya majaribio ya kumwangamiza kwa mara nyingi, lakini aliendelea kumpatia nafasi kwenye maisha yake, kitu ambacho